Nisikilize wewe.
Kumbe babake chizi nini wewe mjomba wewe? Mjomba mimi nitakutoa kafara ujue. Mjomba nitakutoa kafara tutakuja kuna wabao ujue katika ukoo. Mjomba chukua ni mudu nini? Au chukua niweza? Mjomba mimi siko mama ngapi na kunifuatilia mimi sitaki afu mbona chukua ni mudu? Mimi kwa mama ngapi mjomba utakujua ndio kuja kunipa laana. Mjomba mimi nitakuja kutoa msura afu nitachungulia afu nipi laana yoyote. Afu mjomba usichukua ni mudu mimi kwa mama ngapi nitakuja kuongea. Niseme kwamba nitakufuata nyumbani kwako. Ni kwa mara ngapi? Sogea bwana. Sogea mwewe nini wewe? Ah, watu wengine nafikiri wanatafuta laana kijinga jinga tu laana za ukoo. Mjomba. Nyoko mjomba.
Basi baba, yamekwisha. Sasa mie mwanangu.
Ah, watu wafupi kudadeki. Ndio maana naweza naye mfupi vile vile.
Nisamehe baba.
Nitafuta mwanamke mfupi afu nije kumpiga kama hivi. Nishakwambia watu wafupi mimi na wao ni maadui. Ndio kama hivi mimi naogopa laana kama hizi ujue mjomba, mimi unatafuta laana ujue mjomba. Kwa babako.
Basi baba. Kala.
Mjomba kijicho nini wewe? Mjomba nitakuua mjomba.
Naelewa mwanangu. Basi. Ai! Kwani nimekufa au niko hai? Mtoto nilomzaa mwenyewe leo ataka kuniua mie. Dada yangu leo kwa kuzimu. Leo naona mwanao anataka kuniua mie. Nimemlea mwenyewe leo anataka kuniua mie. Jamani mimi nakufa mimi. Itakuja kuja barabarani alafu naonekana mimi mtu mzima hivi. Mtoto anapiga kama Tyson baba babake. Yaani labda kama mie sikuzaliwa na mama yake sura ya Sefu, lakini kama amezaliwa na mama yake sura ya Sefu, labda kama sio mie anataka kuniua mie. Asante, nashukuru sana. Yaani nishaua. Unaweza kukuta saizi wanakuja migambo na polisi kunikamata, maana kwa kipigo alichompiga hanyanyuki tena yule.
Mjomba, subiri kwanza nikuletee kiti.
Bora. Mtoto anapiga vibaya huyu. Hajali hata kama mimi ni mjomba wake, kanipiga mtama mmoja. Chali.
Mjomba.
Yaani afadhali ulipoletea kiti maana. Yaani kumbe ukimpiga mtu na huu uzee maumivu unapata wewe, maana ninasikia maumivu mgongo mzima. Yaani nimempiga kweli kweli. Nishaua. Yaani yule nishamuua kwa sababu yule hasikii mkorofi kweli. Kwa hiyo nilichomfanya hapa nimempiga mpakati, nikampa kichwa, nikamkandamiza kandamiza. Yaani yule sasa marehemu nishamuua yule.
Sasa mjomba, kama umeua vipi kuhusu mimi?
Potelea mbali, haiwezekani kila siku anakuna ni wewe tu. Kila siku mkorofi yeye tu. Yaani yule dawa yake ndio hiyo, kumpiga kila siku.
Sasa mimi nitaishije mjomba kama umeua?
Haiwezekani kila siku anakuwa yeye tu, kila siku anakuwa yeye tu. Yaani yule nilichomfanya nimempiga vibaya. Nimemkandamiza chini yule mpaka anyway mgongo wote haufai.
Mjomba, P4 namjua mimi. Wewe umempiga P4 kweli wewe?
Sasa kama unajua ndio kitu gani? Ina maana mimi uniamini? Mimi na ukubwa wangu naweza nikapigwa? Mimi ukiniangalia naweza mimi naweza nikamnyanyuka. Mimi nimempiga kweli ujue. Yaani mimi nakwambia nimempiga yule mtoto mdogo sasa. Yaani wewe ninachokwambia nimempiga kweli kwa sababu yule haiwezekani kila siku ana
Basi basi mjomba, basi basi basi. Basi mjomba.
Mimi nikikwambia kitu utakuwa nielewe. Kila siku nakwambia yule nimempiga, nimeshamguta tayari sasa hivi yuko chakari haeleweki.
Mjomba, basi mimi naomba niende nikamtazame.
Atakuumiza, ana hasira mbaya sana yule. Utafika kule utakwenda kuumizwa, atakuwa mambo mengine.
Wewe umesema umemuua wewe.
Kumuua sijamuua. Nimempiga tu lakini sijamuua. Yule unaweza ukafika pale ukamkuta kazinduka akakupiga wewe ikawa mambo mengine. Kumuua sijamuua, nilivyompiga tu yule akazimia, inaonekana sasa kashanyanyuka tayari.
Sasa kama umempiga sana mjomba, sasa ana hali gani? Lakini mimi namuonea huruma, niende nikamtazame kidogo.
Unamuonelea huruma kitu gani yule mtoto mpumbavu mwe? Kalete maji ya kunywa, unaona huna kazi za kufanya. Kalete maji ya kunywa ninywe, uingie ndani ulale. Haya, kalete maji ya kunywa haraka sana. Mtoto anapiga vibaya huyu.
Yaani amenipiga mtama mmoja chali, kifo cha mende juu. Tutakufa na uzee wala.
Kwa hiyo mjomba, tunafanyaje? Maana mimi nimeshaishiwa mawazo.
Yule hakuna kuishiwa mawazo. Vita sasa hivi imekuwa vita. Yule madhali kwenye ngumi hatumuwezi, kwa nguvu hatumuwezi. Sasa hivi tunataka tutumie akili. Yule usimuone mwembamba vile kakauka kama huku ni mkavu, lakini yule ana nguvu, utafika chanjiwa muku. Yaani akikupiga ngumi yake moja kama vile na tofali la block. Sasa madhali tumemshinda kwenye nguvu, tunatakiwa tutumie akili. Halafu yule kwenye akili mimi haniwezi hata kidogo. Kwanza unanikuta malaya? Yule sio malaya hata kidogo. Mimi malaya zaidi yake. Mimi konki. Nilikuwa na mwanamke wangu mmoja huko Nanjilinji kwa Makonde. Nishamzalisha watoto wawili, akawachukua watoto wote kanidhulumu, nikamwambia potelea mbali, sitaki kujali wala nini. Usiseme hiyo Moshi, Moshi nina watoto mpaka wengine siwajui. Pale Same nina mtoto, Makanya nina mtoto, hiyo Moshi nina mwanamke wangu mmoja mfupi mfupi kama kipota bwana anaitwa Tausi. Nishamzalisha watoto wawili. Hiyo nani hii Kigoma kwa mbele na watoto wako 7.
Wewe mjomba kisu.
Oh.
Wewe. Nimekuvulia kofia.
Mimi haniwezi, na watoto 7 Kigoma.
Mimi sikuwezi.
Oh, haniwezi hata kidogo. Kigoma na watoto 7.
We kiboko, kweli hakuwezi.
Kwa hiyo mimi kwenye umalaya yule hanikuti hata kidogo. Kwa hiyo yule mpango wangu kazi inabidi tufanye haraka sana kwenye akili. Nikienda pale kwenu nikikae siku 2 3 yule na mpango wangu nataka niufanye.
Haya mjomba, kwa hiyo una mpango gani?
Umenielewa? Yule nataka nimtongoze mwanamke wake.
Mjomba, hapo umekufa. Yaani unaenda kumtongoza mwanamke wake before umeisha. Mi simo mjomba. Mimi nitoe simo kabisa. Yaani unaenda kuchokondoza pale tena.
Yule haniwezi. Mimi nishamgombanisha na mwanamke wake yule. Mwanamke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Naila, yule ndio agombanisha kwa maneno ya kijinga tu, nikamwambia mwanamke wako, mwanamume wako anapenda kula kula mandazi, kwanza mvivu, haeleweki mbele wala nyuma. Nikamwambia maneno yangu ya kutunga tunga ya uongo, wakaja wakaachana. Huo mpango alishirikiana na dadangu mmoja anaitwa Bi Fatuma, Fatuma Sefu. Hatari.
Mjomba.
Mpaka leo amekuja kuachana. Usimwone akaja kuwa na boke, yule boke kampata baada ya kuachana yule mwanamke wake. Sasa yule mwanamke wake nikimtongoza yule, kwanza yeye hana kifua kuliko mimi. Ukiangalia mimi nina bodi, yule hana bodi. Yule tunampata bila hata pesa.
Lakini mjomba, yule mwanamke ni mtoto wa mjini. Kwa maneno maneno tu kama hivyo humpati.
Amna. Yule kuna maneno tu ukiongea naye, ukitaka ukimweka sawa sawa yule analegea, anakuwa kama mlenda, yani hachomoki. Ushanielewa? Yule hachomoki, na tukiona tumemshinda yule, nitatumia akili nyingine na mtafuta yule mwanamke wake Neila namleta pale nyumbani, hachomoi. Hachomoki. Hawezi kutushindiza akili mtoto mdogo kama yule. Yake makamasi, sisi za kwetu pesa.
Kweli. Kweli mtu mzima da.
Sasa kwa hiyo niachie mimi.
Lakini sawa, yule ukishamteka kwenye mwanamke wake, yani akili yote inakuwa inawaza tu mwanamke mwanamke, yani ile akili tena kugombana, kupigana, kupigana kelele anakuwa taa. Mjomba. Kwa hiyo pale unakuja lini?
Yule pale ninakuja muda wote kwa sababu kwanza yule anajua mimi na tatizo langu la pressure. Sasa nitatumia kigezo cha tatizo la pressure. Nitamwambia mimi mjomba, sasa hivi mimi pressure yangu ishakaa vibaya, nataka nije huko nyumbani nipumzike pumzike, manake huku nyumbani sina mtu wa kuniangalia. Kwa hiyo nataka nije nikae huko mjomba. Haelewi, nikishamtishia kumvulia nguo tu yule anaogopa kunichungulia kama nini yule.
Ile akili zake unazijua mjomba.
Yule kwenye kunichungulia anaogopa. Kwa hiyo nikishamwambia yule mimi nataka nije nikae huko, pressure yangu imenipanda, yule hachomoki.
Mjomba, akili za before unazijua vizuri wewe. Yaani ukimvulia nguo yeye anakurekodi. Usitaki tuone vitu vya ajabu pale.
Wewe niachie mimi. Yule nikimwambia nina pressure, hachomoi.
Haya anko, mimi nimekuelewa.
Basi sawa. Hodi. Ushuke tena. Hodi.
Karibu.
Wacha. Naona mtoto unazidi kunawiri tu, unapendeza, unakuwa kama vile wale farasi weupe wa kule, sijui ndio wewe mani, sijui ndio wapi. Unapendeza tu kama uko juu ya meli vile.
Shu tunatembea kama ngamia.
Wewe tena ushaanza. Ongea kilichokuleta.
Ah, kilichonileta miguu, lakini mbali na miguu, ombi langu kubwa sana kila siku nalokuambia, kwa nini hutaki kunisikiliza? Halafu unakosa mambo mazuri bure Jadida. Mie sasa hivi ni mtu na pesa zangu. Watu wanatamani kunchuna, wana, mzee Kandicho, unajua wewe hela zako hizo tunataka utupe hichi utununulie hichi. Mimi nakuwa sitaki, ninakaza. Najua mimi nina mtoto wangu mzuri, nikifika nikimpa mtoto mweupe kama wewe usiku siwashita, nikikuangalia tu mimi mwanga wako unanitosha. Nataka nile pesa zangu na wewe ule raha zangu, pensheni yangu ya uzeeni nile pamoja na wewe, unafeli wapi? Au hutaki wewe kudekadeka ukiniona kidogo nataka sausage, nataka na kuchapa chipsi kuku chali. Wewe hutaki?
Wewe usipenda raha nani?
Sasa unafeli wapi?
Mimi nilikuwa nakusubiri wewe uje hapa. Bye.
Wacha we. Kwa hiyo ilikuwa mie tu kazi yangu kutia mafuta tu, alafu nakuwa kama vile kuna nazi kuna we mwana kuna. Sasa kama umekubali, haina kuchelewa. Tunatakiwa tutundue penzi letu rasmi. Leo ndo uzinduzi wa penzi, tunazindua penzi kwa raha zetu, tujue yaliyomo yamo.
Lakini mimi silikwambia mimi mke wa mtu.
Ah, pamoja na hayo, cha mtu uliona mtu, chuma peke yake ndo kinaliwa na kutu. Alafu wengine wanasema sio mke wa mtu sumu, maziwa yamejaa kibao. Wewe twende tukazindue penzi, tuangalie yaliyomo yamo.
Mtoto mwenyewe.
Hata ngoja nione kwanza mali kwanza. Ya Mungu, mtoto huyu, twende zetu. Sasa kama nilivyokuambia, mguu wa kutoka mtume kauombea, mimi ndo ninaondoka sasa.
Wewe mjomba ndo unaondoka?
Hivi ndo safari ishakuiva. Hapa ndo ninataka nifanye safari, mpango wetu kama tulivyopanga uko pale pale, ndo ninakwenda kuanza rasmi.
Lakini mjomba, mbona begi kubwa hivyo? Wewe ulisema siku 3 tu lakini.
Sasa si ili anione kwamba mimi niko serious. Halafu hili begi lisikutishe mjomba wangu. Hili begi lina vitu vyangu vichache, kuna t-shirt zangu tu za maana, na pia kuna vitabu vyangu pia na misuli misuli yangu miwili mitatu. Hakuna hata vitu vya maana sana. Hili begi lisikutishe likakuona kubwa sana. Sema atakapoliona kubwa hili atajua kweli mjomba niko serious na ninataka matibabu.
Lakini mjomba, wewe unaondoka, mimi humu ndani nabaki na nani? Sasa mimi humu ndani nitaishije mjomba?
We hapa kwako unafanya chochote unachojisikia. Ukitaka kupika chochote kile ukitaka kwenda pale kwa mama Ashura pale kuna matembele kapanda, utakwenda utachuma. Ukienda hapo nyuma hapo kuna majani ya kunde utachuma, utakula ugali, maisha yatakwenda. Ukiona huelewi nyumbani sio mbali, utakuja pale nyumbani amepika biriani, nitakuchotea kidogo, utakuja utakula, utajilamba, utajinafasi. Shida yako nini?
Lakini mjomba, sawa yote, lakini kumbuka mimi nilikuja hapa, nilikuja na nguo hii tu. Sasa mimi humu ndani nikibaki mwenyewe mimi nitavaa nini? Nitakuwa navaa nguo hii moja kila siku.
Tatizo lako unadeka sana. Kinachokushinda wewe kitu gani? Uko ndani misuli imejaa kibao. Umeshindwa, vaa misuli, vaa chochote kile mradi ujistiri. Shida yako kitu gani?
Mjomba, twende wote tu. Kwa sababu mimi siwezi kuvaa nguo moja hii kila siku. Mimi misuli, mimi siwezi kufunga misuli mjomba.
Mimi naona wewe ushani, mimi ndo nilikwambia safari ndo ishakuiva, ndo ninaondoka hivi. Sasa jambo la msingi, kuna kuku wangu hapa mkorofi kama nini, anataga. Lakini anakwenda kutaga huko nyuma kwa mama Ashura, kwa mama sio mama Mwajuma, muangalie sana. Mayai yangu ni yakute salama.
Sawa mjomba.
Naomba ni yakute salama, sio unakuja unakula kula mayai ovyo.
Basi mjomba, nimekuelewa, nimekuelewa basi nenda mjomba.
Ah, mimi ndo ninaenda.
Sawa.
Ah, kwa heri.
Haya, salamu sawa. Karibu shoga yangu.
Vipi shoga yangu, mbona huku na huku kwako?
Ukwema utoka wapi shoga yangu? Mimi niko hapa kwa mjomba, kilichonitokea huko kwangu. Hatari. Shemeji yangu dugu.
Kafanyaje tena?
Wewe umemsahau? Yaani yule mimi nahisi yule akiamka asubuhi, jua likiwaka tu linawaka kwenye kichwa chake.
Bado ni
Yaani anacharuka vibaya mno. Shoga yangu alinishikia panga sijui ile sijui panga sijui nini. Yaani sikujua hata ameshika nini. Nitimua mbio hizo.
We, usiniambie shoga yangu. Ukaamua kukodisha ambulance mapema.
Shoga yangu, miguu yangu mwenyewe ambulance.
Sasa ukiniambia nikodishe tena, aso kweli. Mpaka muda nakodisha. Ah, shanikamata. Maana alikuwa na hasira hilo kama faru. Hey.
Na imekuwaje umekaa huku na mjomba anakuja kukaa wapi na yeye kwa mfano?
Mjomba mwenyewe utamuweza sasa? Toka alivyotoka hapa naenda kunisuluhishia hayo mambo kwa kijana. Mpaka saizi hajarudi. Kwa hata sielewi jinsi utakavyoishi hapa sijui. Maana hata hapa nyumbani hajaja. Hajui nakula nini mama? Hajui naishi vipi mama? Kaondoka. Sasa ukiniuliza eti tutakaaje mimi hata sijui nikujibuje shoga yangu.
Kwa hiyo na kwako.
Kwangu mimi narudi tena? Ah we, mimi sirudi. Kama mume wangu hajaja, sirudi shoga yangu. Hivi unipendi wewe? Mimi nirudi pale kwenye ule moto? Ah. Mama Neema yupo? Mama Ismaili hapo yupo? Nitatoka hapo naenda kukaa pale story story mpaka nakula. Narudi ndani kulala. Naondoka.
Watakuchoka shoga yangu. Watakuchoka. Acha ujinga. Simama imara kwenye ndoa yako. Tumeelewana shoga yangu? Simama imara kwenye ndoa yako. Tafuta suluhu kwenye ndoa yako shoga yangu. Tatizo halikimbiwi, bali ni kutatua tatizo ili ndoa yako ikae imara. Tumeelewana shoga yangu? Kila ndoa ina magumu yako, kila ndoa ina changamoto. Tumeelewana? Utasema yule ana ndoa nzuri, huyu ana ndoa nzuri, yule ni zaidi ya mwenzako. Sasa umenielewa? Kwa kuwa makini na ndoa yako, tatua tatizo, muishi kwa amani. Tatizo la ndoa hutatuliwa na wanandoa wenyewe, wala sio jirani wala rafiki. Alafu unamwachaje mtoto mdogo kama yule nyumbani kwako? Acha ujinga. Hebu rudi kwako bwana.
Sawa shoga yangu, mimi nitayafanyia kazi mawazo yako. Halo mjomba. Shikamoo. Mimi sijambo, namshukuru Mungu, sijui wewe huko. Mnaendeleaje? Sasa mjomba, mbona urudi? Maana mimi nimekaa hapa niko mwenyewe, haujui nakula nini, navaa nini, mjomba wangu, urudi jamani. Ndiyo, fanya uje mjomba, kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji kurudi kwangu. Sasa huko kwani mambo yapoje? Yapo vizuri au bado moto unawaka? Sasa basi fanya uje mjomba wangu, mimi naishije huko au umenisusia nyumba? Eh? Unakuja lini? Saa ngapi? Lakini mjomba, si unakumbuka leo ni siku ya tatu toka umetoka hapa nyumbani. Ah, ila mjomba, shida yako unaongea sana, hiyo ndo tatizo lako. Haya, mimi nipo hapa nyumbani nakusubiri. Sawa, lakini leo sina chakula. Haya. Sawa mjomba, nakusubiri. Haya.
Odi. Odi.
Karibu.
Kandichi yuko wapi?
Huyu hapa.
Hey. Angekuwa ningekuuliza. Kandichi yupo wapi?
Kandichi yupo, kwani umuone? Wewe ongea tu anakusikia.
Dada, sija hapa kugombana na wewe. Nimekuja hapa namtaka Kandichi kwa sababu hapa ni kwake. Na ana siku ya tatu yupo kwangu mimi. Sasa leo Akatoa vitu vyake pale nyumbani kwangu kwa sababu mume wangu kanipigia simu muda si mrefu anaingizana.
Hivyo binti, hiyo heshima ya wapi? Kwani hujafunzwa wewe? Yaani umetoka huko kote unakuja kwenye nyumba za watu bila hata salamu, bila nini, unaulizia Kandichi. Alafu yule Kandichi si mtu mzima kabisa yule. Unakuja kumuulizia hapa. Sasa nisikilize nikwambie. Kandichi katoka hapa siku ya tatu. Katoka kaenda kwa mtoto wa dada yake kule. Sasa kuja kumuulizia hapa na kusema sijui aje kuchukua virago vyake sijui nini. Yaani kivipi yani? Maana sikuelewi.
Unijui, sikujui. Nimekuja hapa namtaka Kandichi jamani, ana siku ya tatu yupo kwangu. Mume wangu ni sasa hivi, sasa hivi ataingizana kwa na kuchokuomba dadangu. Hata wewe toka sideli mradi tu vile vilago pale vitoke, mume wangu asivikute. Nitaharibu ugali wangu.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Mbona unajua kama unanivuruga?
Mpenzi wake.
Hey, mpenzi wake? Mbona kama sielewi? Au wewe unajua Kandichi mtu mzima yule.
Sasa ningekuwa kwa mtoto dada yake mimi ningekuja hapa jamani. Hebu tende basi, twende hata wewe kanisaidie twende.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Shida ya watoto 2000. Yaani umeshalikoromoa huko, unakuja sasa hapa kulitafuta ni stili, ni stili. Ulivyokuwa unalikoromoa.
Ninachokomba kwa sasa hivi haya mambo yatazungumzika. Ninachokomba twende, twende, twende.
Subiri.
Ninachokomba twende.
Shida ya watoto wenyewe watoto 2000 ndio mna shida.
Twende.
Hebu niache kwanza. Wewe usinipeleke hivyo ukaniona mimi mtoto mwenzio.